Mama kuwa opposition leader siku zote mpaka 2032. Sitazangwenya na sitapembelezwa na sitaongua. Leo niruke upande huu, kesho niko huku. Leo na support Kasongo, kesho na support Rika. Siezi naenda direct kwa mada ya Omosh. Mnaweza sema mtu ajipatie security aje? Hiyo time mulisema eti Salasya amepigwa na watu wa Kaboni, katulia. Watu wa Kaboni walienda Shabana FC wakapiga mashemeji wale wale watu wa Kaboni, ama ni mashemeji walijipiga hiyo time wakajiumiza, alafu sasa ili wajulikane walikuwa huko. Acha niwaambie, tusikubali kutumika. Alafu watu wanaumia ovyo ovyo. Si tuko hapa hivi tunasimama kwa media tunasema aje? Eti watu mtu anaweza jipiga, kumaanisha Ong'ondo Were alijipiga marisasi tano akakufa mwenyewe, sababu alitaka ajulikane ni Ong'ondo Were. Tuseme ukweli, vitu zingine, siasa ni mchezo chafu, sawa. Lakini mimi ukiona nafuatwa, mimi kuna sababu. Labda venye waliona Salasya anatembea anataka, yes, ako na right ya kutaka president. Kenya kila mtu ako na right, so long as umesoma unaweza kuwa kitu unataka. Lakini si eti mtu aseme tumekuwa MP one term unataka president, why? Eti Natembeya amekuwa one term governor anataka president. Wewe kama ulijaribu ukashindwa, na nazidi kuambia kama ulijaribu ukashindwa, kaa hivyo, achia mtu ang'ang'ane. Imagine mtu mzima unatumia akili, hauna nyota ya bibi, hauna nyota ya yani, hauna nyota yoyote, hata nyota tu ya shule basi, kama mimi. Alafu nakuja hapa na akili zangu naita Matiang'i shamba boy. Matiang'i huyu mwenye yani mtu ameenda Amerika, hata mwenyewe hawezi fikiria. Jaribu kufikiria, Matiang'i at least amefika America. What about you? Shame on you, Jacaranda. Cheki, tuko watu wakubwa, yani tujue ni nini tunafanya. Kama ni Matiang'i, niliwaambia Matiang'i atasimama na hao watu wake 8,000 kama president. Kalonzo atasimama na hao watu wake 400,000 kama president. Natembeya atasimama na hao watu wake 200,000 kama president.
Opposition itakuwa moja baadaye.
Lakini the end of the day tutakuwa na kikundi. Ule ule wa Munyoro mnadharau leo, mkisema ni mbaya, aliapproach Mount Kenya yote ikapitisha Kasongo. Saizi Kasongo ni president.
Hao watu wanasifu serikali watembee.
Which means leo hii anaweza approach wa Kenya wote wa Mount Kenya, ashikanishe na hao wengine na atoe Kasongo kwa kiti kama president. Jaribu kufikiria kitu kama hiyo. Si eti venye leo Kasongo aliipa 2027 anaweza iba. Hata kama alitafuta Erastus Mturukana, unaweza pata Erastus yeye hataki kubeba dhambi za mtu, haezi kuwa kama Chebukati. Mnaona saa hii spirit ya Chebukati bado imehang, haijaenda mbinguni, sababu yeye alikubali kubebea watu mizigo ambayo si yake. Bado iko hapa katikati. Spirit ya Chebukati, tuseme ukweli na mkono wa msando, ijaienda mbinguni, iko tu hapa.
Rishwa.
Lakini kama Mturukana atasema mimi leo nimekubali kufa sababu ya wananchi, hata wahi kubali ufisadi wa kuhesabu kura si halali apatie Kasongo, atatangaza president amepita. Na kama ukweli saizi si ule mtu mwenye alikuwa anafeli, saizi tumesonga, kumaanisha upande wenye Riggy G yako ndio iwanga ina win, sababu Riggy G alikuja one term, hiyo time tu hatumjui na akapitisha Kasongo kama president, which means
Hao ndio walimuweka. Pia wanasifu serikali hapa.
saizi bado Riggy G anaweza approach hao watu na akaweka huyo Matiang'i ama huyo Natembeya ama nani mwenye atatoa na kuwe president. Secondly, mnasema hapa hivi venye Matiang'i alikuwa interior, watu walikufa. Juzi deputy president ambaye ni nani? Kindiki. Kindiki hiyo tu hata ikuisha mwaka.
Yes, sir.
Shakahola watu walikufa wengi sana. Secondly, Gen Z waliuliwa. Thirdly, hapa Muguru, Njenga, wanawake walikuwa wanapatikana hapo. Yeye akiwa interior.
Kwa nini hamwonangi vitu kama hizo? Mnaona kina Matiang'i, mnaona kina Natembeya, au watu wengine si watu?
Na watu wanasifu serikali muwe mnatembea.
Angalieni, nyinyi wenyewe ndio mliweka Riggy G kwa kiti, mliweka Kasongo hapo, mnakuja saizi kulaumu Riggy G.
Si kukaa hapa Jacaranda saa yote mnasifu. Mnasifu serikali na mtembeangi.
Kwa nini? Kwa nini? Cheki, angalia kitu nafanya. Na inji bila opposition haiwezi kuwa inji. Inji lazima ikuwe na opposition. Wale mandugu zetu mmesikia wakisema hapa wamerudi kwa serikali.
Lion
Siku hizi majani inatumika na huwezi jua mtu anaongea hivyo kwa nini.
Sangwenya.
Yeye anaunga mtu mmoja. Si eti wakisema eti kina Kalonzo wameungana, mimi naunga hiyo mkono yote. Hapana. Mimi ni mtu wa baba na baba ako saizi kwa serikali na mimi bado ni mtu wa baba.
Amendezwa.
Na sitawahi change it. Hata mimi nichukie Raila eti sababu amefuata Kasongo, nitastick kuwa mtu wa baba na nitampenda azini baba, lakini si eti nitasupport Kasongo.
Hii weather iko sawa. Amendadia. Imeenda na weather. Lion, usitaje Gachagua, Lion.
Na iko na nini kama
Usitaje Gachagua. Leo.